Nataka nishukuru kwenu nyote katika jina la Yesu. Karibu tena katika siku ingine ambao Bwana ametupatia nafasi ambao nimetaka kushare na nyinyi ujumbe huu. Nimeshaweka matangazo yangu katika media kadhaa na ninaamini kwamba yatakuja kwako uweze kuona ni vitu gani bidhaa unaweza pata. Kama kuna watu wanakusumbua, watoto hawakusikii au mumeo hasikii kile unasema, ni kama umepoteza kibali kwake, au mkeo hakuelewi, asikii kile unasema, kama umepoteza kibali, unaweza fanya order hii. Hii inaitwa kwa kizungu Follow Me, nifuate, attraction recipe katika formation ya mafuta. Itakusaidia kuweza kutuliza hawa na kufanya usikizwe. Okay? Unaenda kwa mtandao, kwa WhatsApp yetu, unafanya order. Wale ambao mko na diabetes, matatizo ya sukari, unaweza order hii. Ukioda hii itakuja na hii, ukioda hii itakuja na hii. Hii ni ya kunywa na hii ni ya kuoga. Zote mbili itakuja kama paketi moja, na Mungu atakusaidia. Mambo ya sukari nimetengeneza hii, ni dawa ya kiroho. Mambo ya kiroho ndio nadili nayo. Mimi sio medical doctor, mimi ni doctor katika daktari wa divinity. Sasa tunadili na masuala ya kiroho. Unaweza kuniambia hili si suluhisho. Mimi sielewi. Mimi kile najua kwamba mambo ya kiroho suluhisho ni Mungu. Suluhisho ni Mungu, na hizi vitu zote ni product ambazo zinahusika na mambo yale. Sasa wakati unaomba nao Mungu, na nimeweka hapa roho, nimeshaomba, nimeshatengeneza kwa ajili yako. Unafanya order alafu itakusaidia. Kwa wale ambao mna mikosi, mwanamume wa kuoa hajapatikana, mwanamke wa kuoa hajapatikana, inakuwa shida. Ukipata unapata wale wako fake, unashangaa ulifanya nini na umeokoka, unamwamini Yesu. Oga na hii, chukua hii alafu mwaga kwa maji, oga ukiomba Mungu, utaona Mungu atakufungulia mlango, utakutana mtu wa sawa. Kwa wale ambao mko na spell, generation spell, laana ya kizazi, laana ambazo zinafuatana, laana zile unaona ni kama generation curses, kitu ambao babu yako hakuolewa, baba yako hakuolewa, hakuoa, mama hapo pia namna hiyo, ni kama single mother, single father, single mother. Na unataka kubadilisha hiyo ikuondokee, unaweza kufanya order hii. Kama ni vigumu pia kufanya kazi, wewe unapata ni ngumu kufanya kazi na watu, Unashangaa ni kwa nini kila mahali unaajiriwa unafutwa, unaajiriwa unafutwa. Chukua hii itakusaidia. Utaajiriwa alafu utafutwa tena, Mungu atakusaidia. Alafu kama kuna mtu ambaye hajapata kazi pia, unaweza kuoga hii na Mungu atakusaidia, utapata kazi. Nimekueleza ni mambo ya kiroho, ni mambo ya kiroho yanahusu na usafi wa mtu na neno la Mungu na imani ya mtu katika Bwana. Fanya hivyo na ufanye namba yetu ya WhatsApp unaijua, hiyo itakusaidia. Kama hujui, unaweza piga simu, unaweza piga simu kwa simu yetu, na bidhaa hivi nimeviweka vingine kwa mtandao, utakuja vipata, vitakusaidia. Asante na Mungu akubariki, akuwezeshe. Kama karibu sana kwa nyota ambao mko hapa karibu katika huduma yetu ya Kingdom Champion Ministry. Wale watu wa Nairobi ninakuja na ninataka niwatangazie. Watu wa Nairobi ninakuja, nataka niwatangazie. Kwa hivyo wiki ijayo nitawatangazia katika siku wiki yenye ninakuja Nairobi itakuwa ni wiki ya kwanza ya mwezi wa Septemba. Mwezi wa Septemba wiki ya kwanza nitakuwa Nairobi na semina siku 3. Sasa ninawakaribisha, lakini tarehe itaanza kama ni 6 hapo 7, 8 namna hiyo. Pole. Tarehe itakuwa kama tarehe ya 6, 7 na 8. Ni kwa nini nimesema nitawahakikishia wiki ijayo? Kwa sababu mahali pa kukutana pale naweza kwenda niweke hizo tarehe, na kumbe huyo mwenyewe ameshaweka watu wengine. Kwa hivyo nikipata kwamba ameweka watu wengine kwa hizo tarehe, itabidi nirudi niwatangazie, lakini wiki ni ya kwanza, tarehe ni tarehe 6, 7, 8. Na kama mtapenda Kama tarehe 6, 7, 8 na mtapendezwa, tarehe 9 itakuwa ni Jumapili. Kama mtapendezwa, basi nitawafanyia ibada hapo Jumapili ya tarehe 9. Mungu awabariki na wapenda nyote. Karibu sana watu wa Nakuru, watu wa Eldoret, Kisumu, Busia, Kitale, Kakamega, Thika, Kiambu, Kirinyaga, Machakos, Makueni, hao wote na watu wa Garissa mnaonipigianga masimu, mnaweza kuja hapo Nairobi kwa hiyo semina. Mtajionea mambo ambayo hamjawahi kujionea, mtapata msaada mkubwa. Sitaki kujigamba, nataka nimwachie Mungu tukufu. Bwana Yesu awabariki na awape kibali. Wale mna mawazimu, watu ambao wamerogwa, hawajaanguka na gari wakawa wazimu. Kama una wazimu tu amerogwa, unashangaa mtu amekuwa wazimu, kuja kwa hiyo semina. Hata nyingine mnaweza walete wale ambao mnaweza, lakini kama mwezi, wazimu ni mgumu sana kulete kwa mkutano. Unaweza kuniletea nguo yake na ukuje kwa hiyo mkutano uchukue product yenye utaenda kufanya, but utabeba kitu, unabeba kitu kama ni picha yake na nguo yake unaleta. Mnaweza nyemelea pia, mnyoe nywele kidogo, alafu mniletee kwa hiyo mkutano. Wale ambao mna watu wa wazimu, mapumbwazi, wale watu wanatoka nyute, wale watu ambao wanakaa kama walikuwa tu wazuri sasa wamechanganyikiwa, unaniletea watu kama hao kwa hiyo mkutano. Leta picha zao, leta mavazi yao, lete nywele zao, kata chochote ambacho unaweza pata chao unaniletea. Itakuwa ni contact, nitahudumia hiyo na nikupatia na product. Utaenda na hiyo tatizo itaisha. Wale wamefanyiwa uchawi itarudi kwao. Wale wametumiwa hiyo spell, hiyo spell itarudi kwao. Kwa hivyo msiogope, niko hapa kupeana suluhisho. Kwa hivyo mtu asikudanganye, Tayo ni mchawi ni nini nini. Hata waganga na wachawi wanakuja kwa ofisi yangu kutafuta njia ya vile watasaidika. Sasa wewe unaniambia mimi ni mganga. Hata Yesu ni mganga. Hata Yesu ni mganga. Kwanza ndio mganga mkubwa sana. Yeye mganga anaganga watu. Neno uganga maana yake ni uponyaji. Kwa hivyo mtu asikudanganya na masuala ya kutoelewa mambo ya kidini, watu ambao hawajui mambo wanasema. Mungu akubariki, asante kwa kuwa hapa. Subscribe kwa hiyo channel na upeane mjumbe huo kwa mtu mwingine. Asante, Mungu akubariki. Unafahamu kwamba napigiwa simu kutoka Nairobi tayari. Bwana akubariki, wacha niipokee.